Za kinafiki. Istighfar za aina gani? Za kinafiki. Angalia wale vijana wamekaa mtaani, wanaita nini? Ghetto au wanaita nini? Barza. Wamekaa barazani. Tena mnafiki mkubwa katika hao vijana ni yule aliyeshika tasbihi, Tasbihi, vijana wavulana, anapiga astaghfiru zake, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa ghafla anapita binti mrembo mbele yake. Anapita nani? Binti mrembo mbele yake. Sasa angalia istighfari zake zinaitwa nani? Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Alafu karibu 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 atafutika sasa. Anapiga astaghfirullah moja kali kabisa. Astaghfirullah. Istighfari za aina hii ndugu zangu Waislamu, hivi ni istighfari za kweli? Astaghfirullah, yani yule binti anapita mbele yake, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Anaendelea, mnasemaje? Anaendelea hivi istighfari za aina hii, naye anajua kama akipita mwanamke wa pili na watatu na wanne atapiga istighfari za kinafiki za aina hiyo. Hivi istighfari hizi ndugu zangu Waislamu, walam yusirru, wala hawakung'ang'ania, hawakuendelea na dhambi hili, na wao wanajua kama hilo ni dhambi. Sallu ala Muhammad. Sasa ndugu zangu Waislamu, wewe unapoomba msamaha, kumbuka wale watoto wawili, yule anayekuja akiwa anatumaini kwamba baba yake atamsamehe. Mnamkumbuka? Aya. Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unapomtaka msamaha utamkuta vipi? Anatuambia mwenyewe Jalla Jalaluhu katika Surat An-Nisa aya 110, waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. Na anayetenda uovu au akaidhulumu nafsi yake kisha akaomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu, nini? Nini? Atamkuta Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mwenye kurehemu. Atamkuta Allah ni mwenye nimekusamehe, nimekusamehe. Angalia, utamkuta Allah. Sharti nini? Muombe msamaha. Ndugu zangu Waislamu, hivi istighfar inalimwa? Istighfar inatakiwa uende Makka ili uifanye istighfari? Unatakiwa utoe pesa ili ufanye istighfari? Ukisema sema astaghfirullah, umetoka jasho. Ni kazi kubwa sana kusema astaghfirullah. Ni kazi kubwa sana. Lazima ufunge saumu ili useme astaghfirullah. Lazima. Aliyekuwa sio msafi na inajuzu kufanya istighfar hawezi. Usiku tunafanya istighfar haiwezekani. Mchana, jioni. Kuna ibada rahisi kama hii? Na ndio ibada itakayotuingiza peponi inshallah. Semeni amin. Na hiyo ibada ndio inaingiza watu peponi siku ya kiyama. Sasa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile, ili tupate kujua, tumeshaona kwamba sisi tuna haja kubwa ya istighfari. Na tallahi, toka nimeanza kutoa darsa la maghfira, darsa la istighfari, napata simu za mkononi, maisha ya watu yameanza kukaa sawa, wanashukuru kwamba wamejua umuhimu na fadhila za istighfari kwa madarasa yetu ambayo Mwenyezi Mungu anaomba ayabarikie. Semeni amin. Sasa istighfari, ndugu zangu Waislamu, wewe unapopanda mbegu za mwembe au mbegu za ndimu, unategemea nini? Utoke mti uwe mkubwa, maua yachanue, alafu nini? Upate ndimu au upate matufaha ule, upate utamu wake. Sasa wewe unapofanya istighfari, umeshapanda mbegu tayari za nini? Za mti wa istighfari. Unataka kupata matunda yake hapa duniani na kesho akhira. Sasa angalia, sikia matunda ya istighfari. Ukileta istighfari kama inavyotakiwa utapata nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia hizi balaa zetu hizi, maisha yetu na mikwaruzo kwaruzo na chokoro chokoro katika nyumba zetu na waume zetu na wake zetu na watoto wetu, mashakili ya makazini, mashakili ya hapa na pale, yanatibiwa na dawa ya istighfari. Amini usiamini, ukiamini yatatoka, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia katika Qur'an, anasema wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Angalia, na muombeni msamaha Mola wenu, semeni astaghfirullah, kisha mtubie kwake, atakustarehesheni starehe nzuri mpaka muda maalumu. Nasema ndugu zangu Waislamu, starehe hii imeletwa na nini? Aya imeanza kumwambia mtu afanye nini? Afanye istighfari, si ndio? Sasa ukifanya istighfari, sharti Allah anakuambia nini? Atakufanyia nini? Atakustarehesha, tena atakupa maisha mazuri mpaka muda maalum. Ina maana hapa hapa duniani, alafu kesho akhira, wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla.
Atampa kila mwenye fadhila fadhila zake kesho akhira. Hilo tunda moja uishi. Nani kati yetu hana haja ya maisha mazuri pamoja na watu wake, kazini, nyumbani? Nani hana haja? Kwa hiyo ili maisha yake yakawe sawa afanye nini? Alete istighfari. Tunda la pili zuri katika matunda, ndugu zangu Waislamu, ya istighfari, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia mtume wake, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna, wa hum yastaghfiruna. Alikuwepo ndugu zangu Waislamu mwanamke mmoja ambaye anaishi na mume wake. Alafu sasa nyumba hiyo ilikuwa haishi mashakil kila mara. Sasa mwanaume alikuwa ana shangaa sana na kurofishana na mke wangu, Alafu kisha nikitoka tu nje inaanza kuinijia hamu tena sio ya kawaida, nirudi kumridhisha hata kama yeye ndiyo aliyokosa, na ninarudi na ninamridhisha. Yakawa mambo haya yanaendelea hadi siku moja nikamuuliza, ewe fulani, mbona saa zingine nikikosa au ukinikosea narudi kukuomba radhi au kukutaka radhi, unafanya nini? Asema ngoja nikwambie basi. Sema ukitoka tapo umefyumu umevimba, Wewe unatoka huku, mimi naanza istighfari kwa nia ya kukuleta, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Unakuja unaniridhisha, mambo yanakaa sawa. Yumatti'ukum mata'an hasana. Sasa Allah anasema na Mwenyezi Mungu hakuwa kuadhibu nawe Muhammad upo nao, na Mwenyezi Mungu hakuwa wa kuadhibu ikiwa na wake zao na waume zao, kazini, nyumbani, watoto, nini, yote hiyo nini, kama wao wanafanya nini? Wataita istighfari. Tupo mbali na istighfari, ndio maana mabalaa hayaishi. Tukishikamana na istighfari, tukawa watu wa mkono kwa mkono hadi peponi, tukashikamana na istighfari, basi bila shaka maisha yetu yatakawa sawa. Kama wengine sasa hivi baada ya wiki moja maisha yao yameanza kukaa sawa kwa istighfari, nyie sio tofauti nao. Sallu ala Muhammad. Aliyekuwa dhaifu dhaifu mwili wake sio, au kundi lao, nchi yao sio wenye nguvu ile. Amini usiamini, nguvu ya mtu, nguvu ya kundi, nguvu ya kabila, nguvu ya nchi inaletwa na istighfar. Vipi? Nabiiullah Hud anawaambia watu wake, wa ya qaum istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara, mvua ya kumiminika mfululizo tena linia, wayazidkum quwwatan ila quwwatikum, na atakuongezeni nguvu juu ya nguvu zenu, wala tatawallaw mujrimina, wala msigeuke mkawa wakosefu. Sasa anasema vile vile faqultu, sasa sikia istighfari, matunda mengi tele ya Nabiyullah Nuhu alivyotufundisha inayokuja baada ya istighfari. Faqultu, Nabiyullah Nuhu anaambia watu wake, na Mwenyezi Mungu kutushushia kisa cha Nabii Nuhu ananiambia vile vile mimi na wewe. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Na ghaffara, ndugu zangu Waislamu, ni mubalagha, ina maana ni mwingi wa kusamehe, sio mwenye kusamehe tu, yani ukija atakusamehe, ukikosea ukavoa atakusamehe, lakini usizoee, usio ule wa astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Sallu ala Muhammad. Tukifanya istighfari ya Nabii Nuhu, tukafanya uwingi wa istighfari kama inavyopaswa kuletwa hizo istighfari, tutapata nini? Nabiiullah Hud na Nabiiullah Nuh wanashirikiana katika istighfari na kwamba inaita mvua. Yursili samaa alaykum midrara, na atakuleteni mvua inayonyesha mfululizo. Nabiiullah Hud anasema istighfari mvua. Nabiiullah Nuh mkifanya istighfari mvua itakuja. Nakumbuka ndugu zangu Waislamu, wiki iliyopita ile siku tumefanya istighfari nyingi huko na wallahu a'lam, lakini uhsinu dhanna bi rabbi, ndio siku ile wiki iliyopita ilipiga mvua. Wallahu a'lam. Mimi nafanyia dhana nzuri, nasema insha Allah istighfari zetu zilikuwa sababu ya mvua ya siku ile. Ilipiga siku ile tu, ulifanya istighfari nyingi huko upande mwingine. Sasa yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin, ewe unatafuta mali, wa banina, na watoto, wewe usiyezaa. Siku moja ndugu zangu Waislamu, amekaa shekhe anatoa muhadhara wa istighfari ndani ya Makka al-Mukarrama, ndani ya Al-Masjid al-Sharif Al-Kaaba. Amezungumza hadi akamaliza fadhila.